Another exciting moment ndani ya Rock City Mwanza.
Yeah.
Tunazungumzia Club Galaxy, lakini tunazungumzia Intercollege Thrills. In the building tonight tuko Belle 9, Belle 9. Mimi naitwa Bonzi Balaa Belle. Najua Mwanza wewe sio mgeni.
Of course, man.
Wewe ni mwenyeji, si ndio?
Yeah, man. Yeah, man.
Karibu sana Mwanza. How are you doing, man?
I'm cool, bro. All Gucci. Kama unavyoona.
Najua umekuwa ukizunguka, nimeona kuna places ambazo umekuwa ukipost, nimeona Kahama na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo siwezi kuzizungumzia, lakini kwa siku hii ya leo ningependa nizungumzie tu kwa Intercollege Thrill.
Sure.
Najua watu wa Mwanza wanaelewa mziki wa Belle 9, wanakupenda na sio kwa mara ya kwanza wala sio kwa mara ya pili, lakini kitu gani kizuri ambacho muandalia wana wa Mwanza?
Sure. Yeah. Kikubwa siku zote ni utofauti kwa sababu tayari fans na fan base kubwa ndo wao watu wa chuo, kwa hiyo trust ni kubwa. Kwa hiyo kila siku tunajaribu kuaminisha kwamba trust ambayo wameitoa hatuwezi kuilipa, lakini tunafanya ile at least. Yeah, man.
Tumeona umekuwa kimya, tumeona umekuwa kimya.
Yeah, man.
What's the reason behind? Sababu gani ambayo Belle 9 yuko kimya?
Kwa sababu miziki tu yenyewe ambayo nimeshai rekodi na ambayo ilishai kutoka tayari ni miziki ambayo inaweza kusustain. Kwa hiyo tuna hicho kiburi ambacho tumepewa na fans, na by the time tunaingia kwenye biashara tulijua kwamba kuna muda utafika utakuwa hauna miziki, itakuwaje? Kwa hiyo nashukuru kwamba record zangu ndo kitu ambacho kinafanya hata nikiwa kimya still records ziko classic. Kwa hiyo ni kama bado nipo tu hapo, nitafanya chorus kali, nitafanya verses kali, nitafanya collab nzuri. Yeah, man. So kama nikitokea kama hivi vitu vinakuwa vikubwa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ukimya ni katika kujiamini kwamba tulichokifanya sio kitu ambacho ni disposable. Yeah, man.
Tumeona wasanii wengi ambao wamekuwa wakifanya vitu tofauti, wengine waking'atuka kwa watu maoni wakisema kwamba wametoka kwenye different labels.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Belle 9 umekuwa kwenye industry muda mrefu sana sana sana.
Yeah. Sure.
Record label,
Watu wanaita, yeah, record label. About the record label, of course mimi nina Vitamin Music, lakini kitu ambacho nafanya ni ku pay back kwa sababu mimi pia by the time naanza watu walinisupport. Kwa hiyo sina mpango wa kusema kwamba nataka ku labda sign mtu.
wasanii,
I'm just supporting sababu it's a life, it's not a business anymore.
kwa nini hauhisi kwamba ni kinda selfish ama ni vipi?
Hapana, naona ni yani kusaidia watu sio lazima niwasimamie. Kusaidia watu is a part of my life, yani ni kawaida tu. Kwa kama hivyo niliwahi kufanya kazi na kina Niki, kina Young Killer, kina Shetta kipindi ambacho watu hawafahamu. Kwa hiyo it's my life yani kabisa. Sio kwamba lazima nikusign ndo nikusaidie. Kama una kipaji tunafanya kazi. Yeah, man.
Inaitwa Intercollege Thrills, Belle 9, Belle 9, Bonzi Balaa, Club Galaxy going down tonight. Karibuni sana Rock City Mwanza.